Hi guys, kwa hii video nataka tuangalie kwa nini Ndindi Nyoro ako so bitter to William Samoei Ruto. As you all know, kitambo people like Ndindi Nyoro ndio Ruto alikuwa anatumia kuthreaten Raila, kupea Raila kazi ngumu. Walikuwa Rigathi Gachagua, Kimani Ichung'wah na huyu Ndindi Nyoro walikuwa kwa kipaumbele sana kupiga Raila. So Ruto alikuwa anawatumia. So Ndindi Nyoro akakaa chini akaona hizi michezo zote, hii ilikuwa tu long con. Ruto anawatumia vibaya, alafu anawafyeka. Akakaa chini akaona hakuna ile threshold ya kutosha ya kutoa Gachagua kwa mamlaka, kwa sababu hata kama anatoa Gachagua na atupee mwingine, maybe either atupee hata kama ni Anne Waiguru, Kithure Kindiki ama huyu Kimani Ichung'wah, hao bado ni watu wetu tu. Kwa nini unamtoa saa hii? Na wakati wako wa campaign ulisema wewe mwenyewe Ruto kwamba naibu wako hata kama ataiba dunia mzima hatateswa na junior officers. And what William Ruto has just said is what is happening, exactly what is happening right now. So it is like Ruto has changed all conversation and is trying to create some new things, of which Ndindi Nyoro akakaa chini na akaona hakuna haja wa impeach mtu wao for just no reason. Kama ni mambo ya wezi ama kuwekelewa maneno, even Ruto himself is not a good person. So at large, what is going to happen next? Hiyo ndo nataka tuangalie tena. According to my view, Rigathi Gachagua must himself just resign, just for the sake of securing his political ambition. In case Rigathi Gachagua refuse to resign, then it means he will not be in any public office in this land. So to advise to Gachagua, just let him resign himself, just the way Jaramogi did it one day. Then he come back to people. It's going to be danger on Ruto now, telling people that they are done deals, hizo stories zote ata oppose sasa hizo projects za gava. So that's Rigathi Gachagua should just do that, kwa sababu wakinyamaza mpaka aimpeachiwe, it's going to be dangerous on his side. So Ndindi Nyoro is too much bitter on Ruto, na sioni kama watafanya na Ruto 2027. Ndindi Nyoro is they are going to form their own party as Mount Kenya, because this is a conmanship. The agreement between Ruto and Rigathi Gachagua, hata kama haikukuwa, but it is obvious kwamba hiyo ndoa yao inafaa iende 5 good years, kwa sababu wakati wa kupiga kura the two images appear on ballot papers. The two, we didn't see one image, we see the two image, one for Ruto and the other one for Rigathi Gachagua. So they have hata kama Gachagua alikuwa mwizi kiwango gani, Ruto angenyamaza tu wamalize hiyo term yao, ikifika 2027 amdump apick mtu mwingine. Hiyo ndio ingekuwa vizuri, lakini for now it is very dangerous for William Ruto. Anacheza na kadi mbaya, and let me tell you, in case Raila hata win hii kiti ya AU, Ruto is going to see moto, because ni kama simba wawili wako very hungry in the bush. That is Rigathi Gachagua and Raila. They will be very bitter to Ruto, and they will make sure that they make Ruto one term president, and it will be a history in this land. So Ruto must just work very hard so that Raila passes AU. In case of any failure, Ruto will be in a darkness forever, because the two gentlemen will not tolerate him. It's like he's using them.
As a bridge. Akisapita anawadump. That's the truth. Finally, in case you are watching this channel for the very first time, please just subscribe and give this video thumbs up so that inaweza fikia watu wengi. Thank you for now.